Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na kukaribisha tena katika kipindi chetu kingine kifupi, lakini vipindi hivi vina dhamira ya kutaka kukusaidia wewe kuweza kufahamu mambo mengi ambayo yanaweza kutokea katika maisha yako. Wiki iliyopita au juzi tulizungumzia kuhusiana na swala la namna gani unaweza ukajua kitu gani unatakiwa ufanye, au kama una jambo lako unataka kufanya, sasa lile jambo linawezaje kukamilika, au utajua namna gani ya kuweza kukamilisha lile jambo kama litafanikiwa au la. Sasa leo tutaka tuzungumze namna gani unaweza kumpata mshirika wako katika maisha ya kawaida. Kila binadamu, sisi wote, kila binadamu akiwa anapenda au asipende, anatakiwa kuwa mtu ambaye atakuwa na mshirika wake, aidha katika masuala ya mapenzi au katika mambo yanayohusiana na ndoa au katika biashara au jambo lolote lingine ambalo mtu atakuwa analihitaji kwa wakati huo. Kumpata mshirika sahihi ni jambo la muhimu sana, kwa sababu ukikosea tu katika jambo hilo, basi mambo yako, mipango yako yote ambayo uliokuwa nayo ya kimaisha basi itavurugika na unaweza ukaharibikiwa vibaya sana. Wengi wetu katika mambo mengi sana tunakuwa tunapata matatizo hayo kwa kutokumchagua mtu sahihi au kutokujua namna ya kuweza kumpata mtu sahihi ili uweze kuendelea naye. Na mambo haya mengi sana yanatokea katika masuala ya ndoa au katika mambo ya ushirika wako katika masuala ya kibiashara na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni vizuri sana wewe ukajua namna gani unaweza ukampata mshirika wako. Maelezo haya ya kinyota ambayo nitakupa hivi sasa wewe yatakuwa ni mwongozo wa mshirika gani ambaye unatakiwa kuwa naye, mtakutana wapi na ufanye nini ili uweze kumpata. Haya maelezo ambayo nataka kukupa sasa hivi. Sasa leo nitatumia format mpya, kwa maana ya kwamba wale ambao wanafahamu nyota zao nitakutajia nyota yako au nitataja ile nyota, lakini wale ambao hawafahamu nyota zao basi unaweza ukatumia herufi ya mwanzo ya jina lako. Sasa tuanze na nyota ya punda. Hii nyota ya punda ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya A, kina Abdallah, kina Amina, kina wanasema Abdul, Aisha, Alice, au jina la au herufi ya M, kina Morris, kina Maina, au herufi ya Y, kina Yahya, kina Yasin, kina Yasinta. Kwa hiyo kama ikiwa herufi yako ni hiyo A au M au Y, hiyo ni nyota ya punda, ambayo nyota hiyo inahusiana na wewe mwenyewe, mambo yako au ubinafsi wako. Kwa hiyo kinyota, mshirika wako wewe ambaye unatakiwa ushirikiane naye utampata katika juhudi zako binafsi, kwa maana kwamba ujitume mwenyewe, utoke, uhangaike, nenda shughulika, ndio unaweza kumpata mshirika wako bila ya msaada ya mtu wote. Kwa mfano, isitokee mtu akakutafutia mtu ili awe mshirika wako. Hapana, mshirika wako wewe atakayekufaa katika maisha yako ni yule ambaye utakayempata kwa juhudi zako binafsi na sio kwa msaada wa mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sasa hivi unaambiwa utoke, nenda kamtafute mshirika wako wewe wa herufi ya A au M au Y, ni yule ambaye utakayempata kwa juhudi zako binafsi, sio kusaidiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo kama huyo uliokuwa naye umesaidiwa na mtu kakusaidia kupiga cross, wanasema amekuwa winga wako, basi unajua kwamba hapo umekwama. Herufi ya pili au nyota ya pili ni nyota ya ng'ombe. Hii nyota ya ng'ombe ni wale watu wenye majina ya herufi ya B na N na Z, kina Bakari, kina Beatrice, kina Nuru, kina Zawadi. Nyota hii inahusiana na kile ambacho wewe unakithamini, kile ambacho wewe unakithamini. Kutokana na hali hiyo, mshirika wako wa kweli kabisa ambaye atakayekufaa utakutana naye aidha dukani au kwenye manunuzi au kwenye biashara au benki au katika taasisi yoyote inayohusiana na masuala ya kifedha. Hii nyota inatawala pesa. Kwa hiyo huyu kama iko nyota yako ni hiyo nyota ya ng'ombe au herufi yako ni ya B na N na Z, basi wewe mshirika wako utakutana naye katika sehemu hizo, aidha dukani, umekwenda dukani kununua kitu, basi mkakutana pale mkazungumza, Mkaambiana maneno mkakubaliana, au kwenye manunuzi, fanya biashara uko Kariakoo, uko wapi, katika sokoni kule, au katika biashara, mnakwenda katika biashara, wewe unafanya biashara au yeye anafanya biashara, mkakutana huko, au mkaenda benki unakwenda kuweka pesa au unakwenda kutoa pesa au kwenda kufungua akaunti mkakutana pale, au taasisi yote inahusiana na masuala ya kifedha, kwenye Tigo Pesa, kwenye wakala wa Tigo Pesa, kitu kama hicho. Kwa hiyo huyo hapo ndio utakampata huyo mshirika wako hapo. Kwa hiyo ukimpata mtu katika sehemu hizo, huyo ndiye mtu sahihi ambaye anaweza kukusaidia katika mambo yako. Nyota ya tatu ni nyota ya mapacha au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya C au O, kina Clement, kina Charles, kina Omari. Nyota hii inahusiana na mambo ya mawasiliano, communication. Na mshirika wako bora ni yule ambaye mlikutana katika miaka ya awali, aidha shule au chuo au katika safari au mmoja wa mabinamu zako au ndugu zako au majirani zako. Nafikiri umenielewa. Kama wewe nyota yako nyota mapacha au jina linaanzia na C na O, mshirika wako atakayekufaa ni yule ambaye mliyekutana katika miaka ya awali, labda shule kule, mkakutana shule au mkakutana chuo, kama ndio unaye sasa hivi na mlikutana shule, basi huyo anakufaa. Au katika safari, au mmoja wa mabinamu zako, katika wale mabinamu zako wale wengine, kama sisi tunaoa mke ndugu, kwa hiyo katika mabinamu zako wale, huyo anaweza kuwa mshirika wako. Sio lazima awe mkeo, anaweza kuwa naye katika mshirika katika mabiashara, mambo ya pesa. Au ndugu zako, chagua ndugu yako mmoja, unafanya naye shughuli zako, utafanikiwa. Au majirani zako, mtu wa jirani yako umekaa umepanga au umejenga, lakini jirani yako huyo akitaka mfanye biashara au akitaka mshirikiane naye, basi mkubalie na mambo yako yatakwenda vizuri. Hao ni wenye majina yanaanzia na herufi ya C na O. Ya nne au nyota nne ni nyota ya K. Majina yanaanzia na herufi na D au P. Nyota hii inahusiana na mambo ya nyumbani, nyumbani kwako, familia, wazazi wako, mambo ya kiukoo, na mshirika wako utampata katika maisha yako ya kinyumbani, mambo yako ya kinyumbani, hapo ndio utampata mshirika wako, au kupitia wazazi wako, hasa upande wa mama au kukeni kwako. Huko ndio utakapopata mshirika wako mzuri ambaye anaweza kukusaidia katika maisha yako au mambo yako. Kwa hiyo kumbuka, kama iko jina lako limeanzia na herufi ya D au P, kina Dennis, kina Patrick, kina Peter, kina Diana, au kama ikiwa jina lako nyota yako ni nyota ya K, basi mambo yako ya nyumbani nyumbani, au familia familia, au wazazi wazazi, au mambo ya kiukoo. Kwa hiyo mshirika wako anayefaa ni yule ambaye utampata maisha yako ya kinyumbani au kupitia wazazi wako. Wazazi wakutafutia mtu kwamba huyu atakufaa, basi huyu atakufaa, hasa upande wa mama. Kwa hiyo wazazi kuna kukeni na kuumeni. Kwa hiyo upande wa kukeni, kuumeni, kukeni kwa mama. Kwa hiyo mama akikuchagulia mtu, akikupa mtu katika upande huo, basi ujue kwamba hapo utaweza kupata mafanikio mazuri sana ya kimaisha yako. Nyota tano ni nyota ya Simba. Hao wenye majina yanayoanzia na herufi ya C au O. Nyota hii inahusiana na furaha. Watu wa Simba ni watu wa furaha, watu wa sherehe, mambo yanayofurahisha nafsi yako, yale mambo yanakufurahisha wewe nafsi yako na mshirika wako wewe. Kama iko nyota yako nyota Simba au majina yanayoanzia na herufi ya E au Q, kina Edna, kina Omari, utampata katika mapumziko. Umekwenda vacation, umekwenda katika safari, au sehemu za starehe, katika maburudani, au kwenye makumbi ya mziki, au kwenye ngoma ngoma, au katika viwanja vya michezo, umekwenda kuhudhuria mpira. Ukimpata huku mtu alafu akataka mshirikiane, basi huyo mtu ujue kwamba atakufaa sana katika maisha yako na mambo yako yatakwenda vizuri. Hiyo ni nyota ya Simba ambayo ni nyota ya tano. Nyota ya sita, watu wenye majina nyota mashuke au wale watu wenye majina yanayoanzia na herufi ya F au R. Nyota hii inahusiana na mambo ya huduma za aina zozote, na mshirika wako utampata katika kazi zako za kila siku, shughuli zako za kila siku zile, kama una mama ntilie, unafanya kazi ofisini, unafanya, kwa hiyo utampata huko, au katika mambo ambayo unayoyapenda wewe, yale mambo unapenda. Ukipenda mpira utakutana mpirani, ukimpenda muziki utakutana, ukipenda ulevi basi utakutana ulevini, ukipenda msikiti utakutana msikiti, ukipenda kanisa basi utakutana kanisani, au katika vyombo vya usalama. Imetokea jambo, umekwenda zako labda polisi, umekwenda zako labda umekamatwa, umekuwa, kwa hiyo ukakutana na mtu kule, basi ujue kwamba huyo atakuwa ndio mshirika atakayekusaidia sana katika mambo yako. Kwa hiyo kuwa naye. Hiyo nyota ya sita. Nyota ya saba ni nyota mizani.
Mizani, wale watu wenye majina ya herufi ya G na S, kina George, kina Saidi, kina Salama. Nyota hii inahusiana na mambo yanayohusu ushirikiano, samahani, mahusiano, mambo ya diplomasia. Hivyo basi mshirika wako utampata katika harusi, umekwenda katika sherehe ya harusi ukakutana naye kule, atakuwa mshirika wako, au vikao vya harusi, au kamati za harusi, au katika mahusiano yako ya kibiashara, business relations hizi, mnakwenda kuna mkutana na mtu, basi yule atakuwa mshirika wako mzuri sana ambaye anaweza kusaidia wewe katika kuweka mambo yako yakae katika hali nzuri. Kwa hiyo mshirika wako utampata katika sehemu hizo, kama ikiwa nyota yako ni nyota ya mizani au jina lako limeanzia na herufi ya G au S. Wale wenye nyota ya nge, majina yanaanzia na herufi ya H au T, kina Hussein, kina Hassan kama mimi, kina Tatu, kina Thomas. Nyota hii inahusiana na mambo yanayohusiana na pesa, husiana na mambo ya pesa na vitu vilivyojisafisha na vya siri. Vilivyojisafisha maana yake clean things, na vya siri ni vitu vile vya pembeni pembeni. Na mshirika wako utampata katika sehemu za pesa, sehemu za pesa, huyo mshirika wako, au kwa waganga. Unaweza kushangaa kwa waganga na magari mmekwenda, maana vitu vya siri ni mambo gani? Mmekwenda kule kwenda kutibiwa katika mambo yako, umekuja kwa shekhe hapa kuja kuombewa dua, alafu ukatoka hapa. Mimi ishatokea watu wanakutana kwangu, alafu wanakwenda kule wanakwenda wanauana. Kwa hiyo wale ndio wameandikiwa hivyo. Kwa hiyo mshirika wako utakutana naye katika maswala, katika sehemu za pesa, ndio mambo ya pesa, au katika biashara, dalali sijui na nini na nini. Unaweza kuwa hata wewe dalali jina lako hilo, alafu mtu akataka ukamtafutie nyumba, basi mkapelekana huko, mkazungumza, mkakubaliana, basi itakuwa hivyo katika mambo haya. Kwa hiyo aidha hapo au kwa waganga, katika sehemu za siri, maana mganga ni mambo ya siri. Kwa hiyo hiyo ni nyota ya nge. Wale wenye nyota ya mshale ambayo ni nyota ya 9, au majina yao yameanzia na herufi ya I au U, Isa, Umi, Idrisa, Imran, kitu kama hivyo. Hii nyota inahusiana na mambo yanayohusiana na kutanuka kimwili, kutanuka kimwili, kiakili, kiroho. Na mshirika wako utampata katika sehemu za elimu ya juu, vyuo vya juu, chuoni huko, university, vyuo vya biashara huko utampata mshirika wako. Au safari ndefu, umetoka hapa unakwenda zako labda Bukoba, unakwenda zako Kenya, mmekaa katika siti ya basi pamoja. Au utaoneshwa katika ndoto, unaweza ukalala vile vile ukaoneshwa mshirika wako utampata vipi, kwa sababu nyinyi watu wa nyota mshale maono yenu yanakuwa makubwa. Au mtakutana katika sehemu za ibada, kanisani, msikitini, au kwenye mahekalu, wale ambao wanaabudu madhehebu mengine. Kwa hiyo huko ukikutana na mtu katika eneo hilo au katika maeneo hayo, basi mtu huyo atakusaidia sana wewe katika mambo yako, aweza kuwa mshirika wako mzuri sana katika masuala haya. Nyota ya 10 ni nyota ya mbuzi. Mbuzi hii ni watu wenye majina yanayoanzia na herufi ya J au V, kina Jacqueline, kina Vivian, kina Juma, kina Violeti. Hii nyota inahusiana na nafsi yako wewe mwenyewe, nafsi yako, maisha yako, na utampata mshirika wako katika mishughuliko yako ya kikazi. Unahangaika, unakwenda huku, unafanya hiki, unafanya hiki, basi utampata mshirika wako huko, au atakusaidia katika kazi zako. Utapata mtu anakusaidia katika kazi zako, lakini wewe ukampenda au yeye akakupenda, basi huyo atakuwa mshirika wako mzuri. Au mzazi wako wa kiume. Unakumbuka kule nyuma ilikuwa mzazi wa kike, lakini sasa hapa mshirika wako mzazi wako wa kiume, baba yako akakupa mtu bana, huyu kuwa naye au ushirikiana naye, basi huyu atakusaidia sana. Au kama nilivyosema mzazi wako wa kiume au baba yako mzazi, au mdogo wako au mkubwa wako, huyu atakuwa ni mtu ambaye anaweza kukusaidia sana katika ushirika wako na mambo yako yakakaa vizuri. Nyota inayofuata ya 11 ni nyota ya ndoo, au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya J au V, kina Jacqueline, kina Violet, watu kama hayo. Sasa wewe mshirika wako wewe, au nyota hii inahusiana na masuala ya kijamii, social work, social duties, na utakutana na mshirika wako katika shughuli za kijamii, au kwenye matamasha ya kimuziki labda, au mambo kama hayo, kwenye tafrija, kwenye sherehe, kwenye party, au kupitia kwa jamaa zako au kwa rafiki zako. Kwa hiyo kama iko nyota yako ni nyota ya ndoo, au jina lako linaanzia na herufi ya K au W, kina Kelvin, Na Wini. Kwa hiyo wewe mshirika wako utampata kama nilivyokuambia, nyota hii inahusiana na masuala ya kijamii, na mshirika wako utampata au utakutana naye katika shughuli zako za kijamii, kwenye matamasha, kwenye matafrija, kwenye sherehe, kwenye pati au kupitia kwa rafiki zako, utampata mshirika wako katika maeneo hayo. Na nyota ya mwisho ni nyota samaki. Hii ni nyota ya 12 katika mlolongo zile wa nyota zile 12. Sasa nyota samaki au wenye majina yanayoanzia na herufi ya L au X. X sikumbuki, sidhani kwamba kuna mtu huko X, lakini ukienda South Africa unakuta kuna mtu anaitwa Polisi, maana inaanza na ile X, ile click. Lakini L kuna kina Leila, kuna Latifa, majina kama hayo. Kwa hiyo hii nyota inahusiana na masuala ya kujitenga na watu au jamii, na utakutana na mshirika wako katika masuala ya kiroho na sehemu za kimya. Umekwenda labda katika library ambapo kule ni kimya kabisa, au umekwenda katika sehemu zile wanasema unakwenda kufanya meditation, taamuli ile, au zilizotulia kama nilivyosema maktaba, au katika mahospitali. Ndio sehemu ambazo unaweza kukutana na mshirika wako, na mshirika wako kukutana naye katika sehemu hizo ni mtu ambaye atakufaa sana katika mambo yako au atakufaa sana katika mipangilio yako. Sasa kwa maelezo haya ya kinyota, hebu sasa angalia na tafakari kuhusiana na huyo mshirika wako uliokuwa naye hivi sasa. Mmekutana wapi? Huyo ambaye una sasa anaweza kuwa mumeo au mkeo. Sasa angalia mmekutana wapi. Kama sio katika sehemu ambayo nyota yako imekuelekeza, basi kama una mgogoro hapo nyumbani au kama kuna migogoro katika shughuli zako za kikazi au za kimapenzi au za kibiashara, basi hiyo ndo sababu kubwa ya kuweza kwamba umepata hiyo migogoro kutokana na hilo, kwamba huyo mshirika wako umempata katika sehemu ambayo sio. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, sasa hivi angalia, hata mimi naweza nikajiangalia huyu mshirika wangu nimempata wapi, lakini kwa sababu sisi tunafahamu, unajua kwamba nitafanya njia gani ya kuweza kuona. Sasa hebu angalia huyo mshirika wako umempata wapi, na kama ikiwa ndio sio sehemu hiyo na kuna matatizo ambayo yashaanza kutokea, sasa unafanyaje? Kwa hiyo kama ukiwa unataka kupata suluhisho kulingana na hilo, basi naomba nitafute. Mimi napatikana ofisini kwangu Magomeni Mwembe Chai kila siku kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na namba zangu za simu ni 0671 01, samahani, 0671 172 173, 0671 172 173 au 0686 172 173, 0686 172 173. Naitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, niwashukuru kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.